Wazazi na wanafunzi wameombwa kushirikiana, huku wazazi wakitwikwa jukumu la kuhakikisha wanafunzi wanajihusisha na shughuli ambazo zina faida kwao, haswa wakati huu wa likizo. Ni ushauri ambao umetolewa na Askofu Daktari Balozi Stephen Kalunyu wa kanisa la Nisa akiongea na wanahabari mjini Isiolo. Askofu Kalunyu amesisitiza kuwa kuna umuhimu wa wazazi kuwapeleka watoto wao kwenye maabadi ili kupokea mafunzo ya kidini ambayo wanadai yana manufaa mengi kwa maisha yao.
Na tunaomba kwamba watoto wajihusishe kwa juhudi ama majukumu ambayo yana faida. Wajaribu kuona hii wakati ambao wako nyumbani ni nini ambao wanaweza fanya kusaidia wazazi katika manyumbani, kujitolea katika huduma ya jamii, na vilevile ni vipi wanaweza pia husika kwa mambo ya kanisa. Hiyo ni jambo moja ambaye tuna recommend. Vilevile tunaomba kwamba wajihusishe na church programs, muende kwa dhehebu lenu. Kama ni Muislamu uende kwa msikiti ama kwa imam ama kwa sheikh. Kama ni Mkatoliki ufanye hivyo, kama ni Mprotestanti uende kwa kanisa lenu ujue ni program zipi ambao kanisa imeweka mbele kwa ajili ya watoto wakati huu wa likizo. Kwa maana wakati ufanye kitu unavuta majaribio mengi sana, ama idleness attracts trouble. Utakaa ufanye kitu na utajikuta umeingia pabaya.
Na kwa wanafunzi, Kalunyu ana ushauri huu kwao.
Vilevile tunaomba uendelee kusoma na reading and learning. Usipoteze muda wako wa likizo. Jaribu kusoma vitabu ya dini, jaribu kusoma vitabu ya historia, ama jifunze kuhakikisha kwamba you are reading academic books, unajielimisha kulingana na taaluma ile ambayo unasomea ama mahali huko, kuhakikisha kwamba muda wako pia unatumia. Wale wako karibu na library, maabara, kama wale wako libraries kama hapa, wale wako town kubwa kama Meru, wale wako Maua, wale wako Isiolo town, hakikisheni mmeenda kwa library zile kuko karibu, mchague vitabu ambavyo mtakuwa mnasoma wakati huu likizo, na mimi naona kwamba mkifanya hivyo mtajifaidisha sana kwa wakati huu wa likizo. Vilevile tunawasihi na kuomba muheshimu, respect elders, heshimuni wazee, respect your parents, kwa maana humility, kuwa mpole, wapole, wanyenyekevu inafungua milango mingi sana. Musikuwe na mabishano, mashindano na watu wazima, muwaheshimu. Unyenyekevu itawafungulia milango za baraka sehemu nyingi. Vilevile mkae mkiwa katika hali ya kiroho. Be spiritually connected. Hakikisha kwamba unasoma neno la Mungu, uko kwa ushirika. Hiyo pia itakusaidia mawazo yako kukaa ikiwa imetuniwa kwa Mungu badala ya kujihusisha na mambo mengine. Vile vile tunaomba mheshimu wote walio na mamlaka. Usiwe mshindani, usishindane na don't entertain arguments, kwa sababu mabishano mengine huleta funjo ambao haisaidii.
Kalunyu wamewaomba wanafunzi kutojihusisha na mapenzi kwani hayana faida kwao na kuangazia masuala mengine muhimu. Kadhalika amewaomba wazazi pia kujihusisha na masuala muhimu pamoja na watoto wao.
Vile vile do not waste time with unhealthy relationships ama mahusiano ambayo haina faida. Uhusiano yote ambao unaanzisha ama ambao uko naye, jiulize inakufaidi vipi? Tembea na watu wazuri, tembea na watu walio na nidhamu, tembea na watu wanaotii wazazi, tembea na watu ambao hawapendi kukaa bila kufanya kitu ambayo ina faida, ili pia ujifunze kwao. Na vile vile utembea na watu ambao pia wenye hekima, ili ujifunze kitu kutoka kwao na itakusaidia kwa maisha yako. Vile vile do not be careless about your future, ama usikae kutojali. Unajua kuna watu wengine wanaweka firingia. Ukiweka firingia utakuta maisha yako ya siku zijazo yameharibiwa, na ungedhibiti mapema Kama uliishi maisha ya kujijali na kujua kuna kesho inakungojea, jamii na matumaini makubwa kwa maisha yako, na wanatarajia kwamba wewe ndio utakuja kusaidia jamii yenu. Kwa hivyo ukijaribu mapema, uko utajilaumu mwenyewe. Actually, likizo moja inaweza kujenga maisha yako na inaweza kuharibu maisha yako kabisa. Kwa sababu kama unakaa kiholela holela, ukiwa msichana utajikuta kwamba umepata mimba ya mapema, mimba ya utoto, shule hutaweza kuendelea vizuri. Unaweza kujikuta vijana wote kwa jumla mmejikuta kwa magonjwa yasiyo na tiba aina nyingi. Badala ya kuendelea masomo yako, sasa wewe unakuwa ni hospitali baada ya hospitali kujaribu kujisaidia. So ujiepushe na hii mambo yote, mkae na mahusiano, healthy relationships, mahali yote ambapo mtakapokuwa. Vile vile tunashauri wazazi wetu, kama wewe ni mzazi, spend quality time with your children. Quality time. Listen to them. Understand their challenges. Yaani, jiulize ni nini changamoto zipi watoto wako wanapitia wakati unakuwa na wao. Msikuwe na shughuli nyingi, msikuwe na chama nyingi sana mpaka huna nafasi ya watoto, msikuwe na safari nyingi, msispoil watoto kwa kuwapeleka kukula junk food kwa mahoteli. Wapikieni nyumbani, wafundisheni kupika chapati, wafundisheni kukula muthokoi, wafundishe kukula githeri, wafundishe kukula mandizi, kuchoma mahindi, kukaanga.